Safi na inastahili kabisa kutumika na wananchi.
Naam, kwa siku ya pili mfululizo shirika la The Standard kupitia kitengo cha elimu magazetini yani NIE limepiga kambi katika kaunti ya Taita Taveta, hasa katika eneo bunge la Wundanyi kwa ushirikiano na shirika la Action Aid, ambapo shule katika eneo hilo zinazidi kujiunga katika mpango wa elimu magazetini. Mapema leo wanahabari wetu wapo katika shule ya msingi ya Ngongondinyi kwenye uzinduzi wa gazeti la The Standard. Chris Girisi anaarifu zaidi.
Ambapo tunaendelea na mpango maalum wa elimu magazetini yani NIE, ambapo siku ya leo niko katika shule ya msingi ya Ngongondinyi iliyoko katika eneo hili la Wundanyi, ambapo ni wanafunzi ambao wameweza kupata nafasi ya kunufaika na mpango huu wa elimu magazetini kupitia shirika la Action Aid ambao wameweza kudhamini mpango huo. Kwa hivyo siku ya leo wanafunzi na walimu wote watakuwa wanaona lile gazeti la Standard kwa mara ya kwanza kabisa, na ndio maana tuko hapa wakati wa uzinduzi huu. Tunataka tusikie hisia zao, wanazihisi namna gani, maoni yao ni yapi, na gazeti hili litawasaidia kwa njia ipi? Wacha tusikie tu walimu wenyewe, kwani tusiandikie mate ili hali wino upo. Labda
Na nashukuru kwa mpango huu wa elimu magazetini, kwa maana gazeti hili litasaidia wanafunzi kwa njia nyingi. Kwanza kabisa ni katika revision yao, itapata kurevise wanafunzi wenyewe kwa wenyewe, pia itawasaidia katika kukuza lugha yao pia, na pia kama walimu pia itatusaidia kupunguza ule wakati wa kuwa na mwanafunzi ambapo watakuwa kurevise nao. So gazeti hili litakuwa limetusaidia sana katika revision na wanafunzi pale.
Standard is respected for basing their news coverage on purely facts. I don't recall a moment when I read the Standard newspaper and then I found wrong facts. And again, you are very objective, I would say so. So the learners are going to find a lot of information here. And nevertheless, there is also the writing skill. We have articles here which you guys publish. We have a problem when it comes to now teaching them the language of maybe functional writing. It is here in plenty. When it comes to now storytelling, I think there is a corner specifically for them where you have published stories of their level. They would read and they'll get what to know how to write, to construct sentences, because the learning of language mostly is involuntary. So when they read now, they actually get that. And then to crown it all, this is CBC. These children want to experiment with the world in its practical sense. When you tell them their careers in English, this is going to be a very huge piece of evidence. We will tell them now you can become a news anchor, you can be writing. Like for my case as a teacher of English, I would say that, if you can polish your grammar, be that grammarian that I actually strive to make them be, then you can become an editor anyway.
Very good.
Yeah, and there's also a column where they can write to you people as the standard.
Yes.
So, and make sure if you get a letter from Ngongondinyi, you publish it.
Yes. I'll do that.
Ninashukuru ili shirika la Action Aid kwa kutuletea wadhamini ambao watakuwa wanatupatia magazeti ya Standard. Kusema kweli, yani it's a great opportunity kwa sababu hao wanafunzi hawajaikaa chini na kusoma gazeti, lakini kuanzia leo hii wako na fursa ya kupata gazeti na kusoma. Mule ndani watajifundisha mambo mengi. Tumeona pia kuna maswali yale ambayo yanawahusu. So tuna furaha tele, tunashukuru. Tunajua kwamba wanapokuwa wakisoma hilo gazeti hata mtazamo wao utabadilika. So tunashukuru sana hata hii group ya KTN pia kwa kutembelea shule hii yetu ya leo. Ni kwa mara ya kwanza tangia hii shule ianze. So tunaona kwamba ni kitu cha ajabu sana.
As ActionAid, we usually work with people who are living in the marginalized area, and it is for that reason that we chose Ngongondinyi as a school that will benefit from the partnership that we have with Standard Media Group. Today, we are here launching the Big Me campaign through the News in Education, and this gives an opportunity to the learners so that they can be able to know what is happening outside there in terms of the current affairs.
Basi Hadia, umesikia hayo yote, wao wenyewe wamesema yao. Sisi kama shirika la Standard tukienda kwenye milima, kwenye miteremko, pote tutahakikisha tumefika.
Naam, kama